Takwimu bora za kushambulia za viungo Jean Charles Ahoua wa klabu ya Simba na Pacome Zouzoua wa Yanga zinawafanya wawe silaha muhimu kwa Simba na Yanga kesho Jumapili, timu hizo zitakapokuwa ugenini katika nchi za Angola na Mauritania kucheza mechi za raundi ya tano ya mashindano ya klabu Afrika. Kesho kuanzia saa 4 usiku Yanga itakabiliana na Al Hilal ya Sudani katika uwanja wa Cheikha Oulad jijini Nouakchott, Mauritania, ikihitaji ushindi ambao utaweka hai matumaini yake ya kutinga hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Kabla ya mchezo huo, Simba itakuwa ugenini jijini Luanda, Angola, katika uwanja wa Novemba 11 kukabiliana na Onze Bravos Malquis ikihitaji ushindi wa aina yoyote ili iweze kutinga hatua ya robo fainali, ingawa pia sare kwenye mchezo huo inaweza kuivusha Simba ikiwa CS Constantine itapata ushindi dhidi ya CS Sfaxien. Wakati Al Hilal na Bravos zikionekana kuwa na rekodi nzuri ya ubabe nyumbani katika mechi za kimataifa, mwendelezo wa ubora ambao Pacome na Ahoua wamekuwa nao katika ujenzi wa mashambulizi kwenye mechi za kimataifa, hapana shaka unaziweka Yanga na Simba katika imani ya kutikisa ugenini kwa kufanya vizuri katika mechi hizo. Wakati Pacome akiwa tishio zaidi katika kikosi cha Yanga kwa kutengeneza nafasi za mabao kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, Ahoua ni hatari kwa kutengeneza nafasi, kufunga na hata kupiga pasi za mwisho kwenye kombe la shirikisho Afrika. Nini maoni yako kufuatia viungo hawa washambuliaji wawili Ahoua pamoja na Pacome ikiwa ni matumaini katika klabu ya Simba na Yanga? Hii ni VOT Sports, tumechangamka.